Baada ya maneno kuwa mengi sana kwamba Zari the Boss Lady siku hizi pete za ndoa amevua, hakuna ambacho kinaendelea, yeye na Shakibu ni kama janja janja tu. And you know that pia kama juzi Hot Chamber pia tulikusogezea story hiyo, si ndio? Juu ya watu kudoubt kwamba Zari siku hizi mbona hata pete ya ndoa huvai, what is going on? Sasa leo Zari kaja na majibu yenu bandugu. Hongera mingi pia kwa kuwa umeianza Januari ukiwa na energy ya kutosha. Hot Chamber pia tumeianza hivyo hivyo kama wewe, sisi pia tuko na energy ya kutosha kwa ajili yako na kuhakikisha siku yako pia inakwenda poa. Watu wanasema inakwenda muswano muswano, yani mambo yanakwenda good good. Hii inaitwa good to go, si ndio? Karibu sana as usual vile tunafanyaga. Leo ni siku poa pia cause mimi ni moja kati ya wadau ambao wanapenda sana pale ambapo wanaona watu wanapendana, wanaona watu wanafanya maendeleo and stuff like that. Hizi roho za kukunja kunja hizi kuna matatizo zitakuja kutuletea, halafu iwe haisound poa wala nini wanangu, si ndio eh? Karibu sana That Radio once again. Hii hapa ni Hot Chamber, unaitazama kutokea press ipi? Twende sawa tu bandugu kwa kile ambacho wote utakuwa unaniandikia na bia binamu, mimi na enjoy kuitazama Hot Chamber kutokea press hii hapo, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Hapa ni Januari 2024, tumeianza pamoja. Nimefurahi sana kuona umevuka, umeuanza mwaka, lakini pia umeanza na Hot Chamber pia tukiwa tumevuka, tumeuanza mwaka. Ni bahati tu zingine hizi. Hizi nyingine bana ni bahati tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna aliyetoa hongo hata kidogo. Bana Zari the Boss Lady kupitia Instagram akaunti ya kwake Januari hapa ameianza vibaya, watu wengi wakiamini kwamba ndoa ya Zari the Boss Lady pamoja na mwanayetu Shakib haipo tena, baada ya Zari the Boss Lady kuonekana kwanza hayupo karibu na Shakib, lakini pili haonekani kuvalia tena pete zao za ndoa. Leo huu ni ushahidi wa Zari the Boss Lady. Kwanza ni evidence kubwa sana kwa sababu hapa tuna pete ya Shakib mwenyewe ambaye ndiye mume muoaji, lakini pia tuko na pete ya Zari the Boss Lady ambaye ndiye mke muolewaji. Cheka sana mimi. Kuna muda watu wenye roho zile za kwa nini, sijui mnajisikiaje hapa bana. I don't know, lakini kibongobongo bana, kuna watu tu wanapenda kuona watu mnaachana, mnagombana, mnavurugana and stuff like that. Yani hamwendi poa, sijui kama unanielewa. Watu wanaaminia sana bana, wakiona quarrels zimekuwa kibao, ikiwa vile hampatani patani nyumbani, maugomvi mengi, so huwa watu wana enjoy, inawapa raha hivi. Mimi huwa pia naiona hiyo, lakini vipo vitu vya kujifunza pia kwenye hizi maugomvi. Imenibidi pia niwe serious sana kwenye hii point. Muda mwingine watu wanasema marafiki ni watu ambao hawapendezwi kabisa na furaha ya kwako. So watu wengi ambao pia wanamfahamu Zari, hata mashabiki wa Zari wengi wanapenda kuona leo Zari anaachana na Shakib, anakuwa na mwanaume mwingine. Wengine wanafurahi kwa sababu inakuwa ina trendi, sijui unanielewa. Tunakuwa tunaona raha kwa Zari the Boss Lady. Yaani sisi ni watu ambao muda mwingine tunaamini mtu celebrity kama Zari hutakiwi kuwa na mahusiano na mtu mmoja, kwa sababu ukiwa na mtu mmoja kuna matatizo yanakuwa inaleta. Sijui kama unanielewa. Kwa maana ya trend story na nini. Yaani vile Zari alikuwa anaachana na wanaume, kwa mfano amekuwa na King Bae, hatumuoni mpaka leo. Ile ndo raha ya mashabiki. Sijui kama unanielewa. Ile ndo huwa inaleta raha. Wanavyokuona unabadilisha badilisha boys ndo wanapenda. Sijui kama unanielewa. Lakini sasa Zari the Boss Lady ameprove pia kwamba sisi tupo sana. Baada ya maneno kuwa mengi, hizi ni picha ambazo amezipiga. Naona unafikiri kuna mikono hapa amepiga picha za pete, na huu ni mkono wake yeye na wa Shakibu, akionyesha pia kwamba wewe uliyesema sisi pete hazipo, ngoja tukushow hiki ni nini. Kama sio pete basi hizi ni bangili. Kuna mkono wa Zari the Boss Lady ukiwa juu ya mkono wa Shakibu, zile pete za ndoa mbili zote zipo mkononi na vitu vinaendelea vinaenda poa sana. Achana na hiyo pete nyingine nyingine urembo na nini, lakini kuna kitu kinaitwa pete ya ndoa. Unajua kazi ya hizi vidole, ukivalisha pete kidole fulani hivi hapo, watu wanasema kidole cha ndoa. Vaa pete tu bana. Hizi pete kwenye vidole vyote vina maana yake. Sema ipo siku nitakuelewesha kuanzia kidole kidogo hiki mpaka dole gumba hilo lenyewe baba lao. Nitakujuza kazi ya vidole hivyo na pete zake ili ukivaa uwe unajua. Kuna kidole ukivaa pete pia nafikiri ushaisikia kwamba kinamaanisha vitu gani vibaya, vya hovyo. Kuna kidole pia cha bahati, kuna kidole cha kutafuta mchumba hapo, kuna kidole cha ndoa, kuna kidole mnyosho.
Noma. Kwa hivyo vitu vipo mshikaji wangu. So stay tuned, hapa ni Hot Chamber, mwaka tumeuanza pamoja. See you next time, mimi naitwa Samba.
Star. Star.